Ini na boi lwa loli loli wanikunda Jesu mkiri. Ini na boi lwa loli loli wanikunda ini. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe tunapopata neno la leo. Baba yetu uliye mbinguni, tunaendelea kushukuru na kusifu jina lako sana kipindi hiki Bwana, tunaendelea neno lako Bwana kwa watu wako Bwana, tuendelee kulitakasa tutakapokupa kipindi hiki kifupi na utukufu wako, tuendelee kusifu jina lako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa majina ni Dalton Ngure na kwa neema ya Mungu ni lerida katika kanisa hili la Kianglikana la Canon Jeremia Kiwinda hapa Mdangenyi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa sana leo tuendelee kujumuika katika ujumbe huu ambao unapatikana katika kitabu cha Wagalatia, barua ya Paulo kwa Wagalatia mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 11 hadi wa 24. Na katika mlango huu ama hiki tunamwona kwamba mtumishi Paulo akipatiana historia yake ya kubadilika kwake na watu katika eneo hilo kwamba walikuwa wakimfikiri kwamba alikuwa mtu mbaya, lakini baada ya kubadilishwa na Mungu aliweza kubadilika na kuendelea kuwa katika kuingia katika kujumuika katika kundi kile cha watu walio wazuri. Wakati huu na kipindi hiki, ndugu wapenzi ama ndugu watazamaji na wale wote walioko mbalimbali, ni kwamba wakati huu kipindi hiki tunaposubiria jioni hii ya leo kwamba tuendelee kuingia katika kusherehekea Krismasi, ni kwamba tutarajia kwamba mwana ataendelea kuzaliwa na ataendelea kuzaliwa kwamba katika maisha yetu pia azaliwe ndani ya mioyo yetu. Mtumishi Paulo hapa anapatiana historia yake ya kwamba na kuwaelezea watu kwamba kile alichokuwa alikuwa akiwanenea watu ama akiwaambia ilikuwa si kitu ambacho kilikuwa kimetoka kwa wanadamu, ila ni kitu alikuwa amepewa na Bwana Mungu ili apate kuelezea watu katika watumishi hawa katika njia mbalimbali. Tunamwona kwamba katika kitu ama katika hali ile Mungu alipoingia ndani ya mtumishi Paulo kwamba ule utesi wake aliokuwa ndani katika kutesa kanisa la Kristo aliweza kubadilishwa na kubadilika na kuwa mtu mwingine na kuwa mtu mwema ambaye alikuwa anakubalika katika jamii. Ingawa watu walikuwa na tashwishi ya kutomuelewa yeye, maanake alikuwa haeleweki, maana alikuwa na tashwishi kujua kwamba huyu mtu alikuwa mtu mbaya, je, ni kweli amebadilika? Lakini alipoelezea ni kwamba kibali kilichokuwa ndani na imani iliyokuwa nayo ndani ilimwezesha kwamba hata watu wengine pia waendelee kukubali na kujua kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, na waliweza kumwamini katika yale alikuwa akifundisha katika mafundisho yale. Na katika historia hii ama katika historia ya Paulo inatufundisha kwamba ukiwa na imani ndani yako na Mungu awe ndani yako, ni kwamba utaendelea kujua ya kwamba ukweli utakuwa ndani yako. Kwamba mtumishi Paulo tumeona kwamba hapo hakuweza kusema uongo, lakini alisema ukweli wake ni kwamba ndio alikuwa mtu mbaya, lakini kwa kipindi hicho na wakati huo Bwana aliweza kumbadilisha na kuendelea kukaa na kurudi mtu mzuri. Hawakuamini, lakini waendelea kuamini ni kwamba jina la Yesu lilikuwa linaendelea kutukuka na waendelea kumwamini kupitia kwake. Na kinafundisha kwamba katika maisha yetu ya leo ni kwamba pia tuendelee kuwa watu wa kusema ukweli katika maisha yetu, hata kama ulikuwa mtu mbaya na kama Mungu ameingia ndani yako na kukubadilisha, utamka jambo na kuambia kwamba ni kweli mimi Mungu anibadilisha, nilikuwa hivi. Usiogope kusema yale mabaya yako ulikuwa nayo, lakini unapotamka ni kwamba ukijua kwamba kilicho ndani yako Mungu alikubadilisha, anaendelea kukupeleka katika njia ambayo iliyo sawa. Hutakuwa na uoga wote, bali utaendelea kusema na kusema neno la Mungu ambayo amekutoa mbali na kuendelea kukubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi hiki na saa kama huu, maisha yako yaendelee kubadilika, na katika kuendelea kumalizia mwaka huu na kutarajia Christmas hii, jioni hii ya leo unaposherehekea, ni kwamba ujue kwamba mwana aendelee kuzaliwa katika maisha yako, endelee kueneza na injili ya Yesu Kristo na kushuhudia wengine kwamba uwe mfano wa kushuhudia wengine kwamba Mungu ameendelea kubadilisha katika maisha na uwe kielelezo chema. Mungu ataendelea kutendelea mambo makubwa tukijua kwamba hakuna lolote linashindikana kwa jina la Yesu ama ndani ya Mungu. Mungu hubadilisha na Mungu hubadilisha kitu kibaya kawa kizuri, na tena kwamba ni kuwa makini kwamba usije ukabadilika kwa mtu mzuri kwa mtu mbaya. Badilika uwe mtu mzuri, ambapo hiyo ni maombi yetu tunaendelea kuombea katika kipindi hiki. Hata unapomaliza mwaka huu unapoenda mwaka mwingine, ni kwamba Mungu ataendelea kuingia ndani yako, miradi zote na kile tulichopangilia kwamba itaendelea kufanyika na utakuwa mambo makubwa, hata wengine waendelee kujiuliza, je, kwa huyu lilifanyika nini? Kwa huyu yalitendeka nini? Mbona amebadilika? Mbona amekuwa na biashara mingi? Mbona ana magari mengi? Mbona ako na fedha mingi?
Endelea kubadilika mpendwa, maanake Mungu ndiye atakubadilisha ukiwa ndani yake, na hakuna jambo lolote litaharibika ukiwa ndani ya Mungu. Wapendwa, kipindi hiki na katika huu Bwana ni kuwatakia Merry Christmas mnapoendelea kusherehekea jioni, na kipindi hiki ni kwamba Mungu aendelee kukaa ndani yenu upate kubadilishwa kama mtumishi Paulo vilivyobadilishwa na kuwa mtu mzuri kutoka mtu mbaya. Usiwe mtesi, lakini uwe mtu wa kutetea wengine na kusaidia wengine. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunaendelea kushukuru na kusifu jina lako kwa ujumbe huu fupi Bwana, umeendelea kufikia watu wako, uendelee kubadilisha katika maisha yao na lolote utakalotenda Bwana, matarajio matamio ya moyo wao endelee kuwa ya baraka na katika lolote utakalotenda Bwana. Tunaomba machache kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu awabariki sana. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you.